Mtaa kwa mtaa. Ndiyo, ni mtaa kwa mtaa.
Ni siku ya Jumapili na waumini wa dhehebu la Kavonocha wamekusanyika kwa ibada yao ya kawaida, lakini waumini hawa wana imani na taratibu tofauti na Wakristo wengine duniani. Kwanza, dhehebu hili aliruhusu waumini wake kutumia dawa wakati wanaugua, kwani wao huamini uponyaji hutoka kwa Mwenyezi Mungu na wala hakuna mtu au kitu chochote kina uwezo wa kuzuia maradhi. Kwa mfano, tangu mzee Kavulu Musembi ajiunge na dhehebu hili mnamo mwaka wa 1977 hajawahi kunywa dawa au kutafuta matibabu yoyote hospitalini, japo amekuwa akiugua mara kwa mara. Mzee Kavulu ana watoto sita ambao kwa sasa ni watu wakubwa na wengine wenye shahada za digrii, na hakuna mmoja aliyewahi pokea chanjo au kutumia dawa tangu utotoni, japo walikabiliwa na maradhi ya ukambi. Waumini hawa wanaamini kuwa ugonjwa huletwa na Mungu kama adhabu kwa wanadamu au kujaribu imani ya Mkristo au iwapo Mungu ameamua kupumzisha mtu kupitia kifo. Kinyume na Wakristo wengine, waumini hawa hawafanyii ibada zao katika kanisa, bali hukusanyika katika boma za wafuasi wake. Kulingana na wao, ujenzi wa makanisa ni mzigo kwa waumini. Wakati wa ibada, wanawake hukaa mbali na wanaume na hakuna mwanamke anayepaswa kutoa maoni au mafunzo yoyote. Kinyume na mafunzo ya Biblia, waumini hawa hawatoi sadaka au fungu la kumi, kwani wanaamini kuwa hakuna haja ya kutolea Mungu asilimia 10 huku mtu akibakia na asilimia kubwa ya 90 kwa matumizi ya kibinafsi. Aidha, michango yao hupelekwa kusaidia maskini na watoto yatima. Kando na kaunti ya Kitui, dhehebu hili lina waumini katika miji ya Eldoret, Nairobi, Eldama Ravine, Busia, Marachi, Ahero, Mkoa.